Naomba niseme nini ambacho nimefaidika na SACCOS. Sisi, mimi na mume wangu, ilifika mahali ikifika Januari watu wanavyosema mwezi dume, na sisi tunaangaliana. Tumebarikiwa kupata watoto wanne na wote wanaenda shule na ada zao zimesimama. Lakini ikifika Januari tunaanza kuulizana. Sasa yeye akawa na kiwanja na kile kiwanja ameshaanza kuijenga nyumba, nikamwambia mimi nashauri hebu tuchukue mkopo. Mimi na yeye wote ni waoga wa kukopa sana, lakini yeye kazidi. Akasema mambo ya mkopo na mariba tena. Nikamwambia hamna namna, kwa sababu Januari ikifika yani ni lazima tukatafute other sources. Kwa hiyo akakubali, tukaendelea kwenye ile kiwanja ambacho alikuwa nacho, tukajenga ile nyumba. SACCOS iliponipa mara ya kwanza milioni 15, ile nyumba ikawa tayari imeshafika, tunahitaji tu mambo ya kupaua na kufanya finishing. Tumechukua mkopo wa mara ya pili, nyumba imekwisha. Sasa hivi we relax kwa sababu ada tukifika Januari sisi tulishalipa tangu Disemba, kwa sababu wale wanaokaa pale ada yao inawatosha watoto kwa mwaka mzima. So naweza kusema kwamba SACCOS imeniondolea stress kwamba eti Januari sijui mwezi nini. Mimi hiyo lugha sina tena, namshukuru Mungu kwa sababu hapo tumetoka.